Leo tunajifunza kuhusu jifunze kuthamini wema wa Mungu.
Today we're going to learn to value the goodness of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kila mtu ambaye yuko hapa ameonja wema wa Mungu.
Everyone who's here has tested the goodness of God.
Kila mtu ambaye yuko ndani hapa na hata wale ni washirika ambao hawako hapa, kila mtu ameonja wema wa Mungu.
Everyone who's here, and even those members that are not here, they've tested the goodness of God.
Na tunapoongelea swala la kukumbuka wema ambao Mungu amekufanyia,
When we talk about learning what God has done in your life,
tunaongelea swala la wewe kutokusahau Mungu.
we are teaching how not to forget God.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Haikuwa haki yako leo wewe kuamka.
It wasn't your right for you to wake up this morning.
Kuna watu leo wamelala hata wakuwa wagonjwa hawakuamka.
There are people who slept but did not wake up this morning, not because they were sick.
Kuna wengine wanatamani hata kupiga makofi hivi hawawezi, wako hospitalini.
There are people who like to clap, but in the hospital they can't even move.
Wengine wamepewa mpaka siku za kufa.
Some people have been given days to live.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa tunapoongelea swala la kukumbuka wema wa Mungu,
When we are talking about learning to remember the goodness of God,
ni swala nyeti ambalo haupashwi kusahau kwenye maisha yako.
it's something that you ought not to forget in your life.
Kitu cha kwanza nataka niongee,
One thing that I want to talk about,
kuna tofauti
there's a difference,
ya anayetenda na kilichotendwa.
the person who's performing and what has been performed.
Kuna tofauti ya anayetenda na kilichotendeka.
There's a difference, the person who's doing it and what has been done.
Kilichotendeka kinatokana na aliyetenda.
What has been done, it's a product of the person who has done it.
Kwa hiyo yaliyotendeka
So what has been done,
hayatendeki kwa hewa.
it doesn't happen by air.
Kuna mtu ambaye yuko behind ambaye anafanya hicho ambacho kimetendeka.
There's a person behind the scene that's making it happen.
Yanaweza kuwa mabaya ama mazuri.
It can be good or bad.
Na ukija kwa Mungu, kila wema ambao unauona
And when it comes to God, every goodness that you see,
ujue nyuma kuna sosi ya yule anayefanya uone hayo mema.
you know behind there's a source that makes that goodness to happen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nilikuwa najifunza hili somo jana na juzi na wiki nzima hii, nasema Mungu atabaki kuwa Mungu.
I was learning about this a few days, and I just said, God will remain to be God.
Kila wema unaouona unakujia mbele,
Every good things that you see come in front of you,
ujue lazima kuwe na sosi ama vianzilishi vya huo wema,
you know there's a source or a start of that goodness.
na sio mwingine ni Mungu.
And nobody else but God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tulipokuwa Afrika tulisema tukienda Marekani
When we were in Africa, we said when we go to America, we are going to serve God with all our strength.
tutamtumikia Mungu kwa bidii. Wengine wakala viapo
Some people even made a covenant.
kwamba mimi nikikanyaga tu ndege,
I said, as soon as I enter the airplane,
kama nilikuwa sijaokoka nitaokoka.
if I was not born again, I'll be born again.
Wengine wakaacha ahadi kule nyumbani nyingi.
Some people left a lot of promises back home.
Mchungaji, nikifika tu Marekani
Pastor, as soon as I get to America,
tanunulia uwanja wa kanisa.
I'll buy the land for the church.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ahadi nyingi.
A lot of promises.
Kwa nini ulikuwa unaweka hizo ahadi kwa Mungu?
Where did you have those promises to the Lord?
Kwa sababu ulijua tofauti ya kuingia kwenye nchi ya Marekani na pale ulipokuwa unaishi.
Because you knew the differences of going to America and where you are living.
Kwa sababu kama kusingekuwa na utofauti, usingekuwa unatamani kuja kwenye hii nchi, sisi wote na mimi nikiwemo.
If you knew there was no difference, you would not come to America, me included.
Na kama unabisha, nataka Sunday urudi.
And if you argue, one Sunday you go back.
Tukate tiketi ya ndege leo, mimi nitatoa ATM yangu nikate tiketi ya ndege urudi.
I'll give you an air ticket so you go back to Africa.
Uone kama kuna mtu atarudi hapo.
So you see if there's anyone who want to go back.
Sasa pastor amekuwa na kesa wakati tiketi ya kurudi Afrika, kanisani siendi tena.
Pastor is giving us a ticket to go to Africa. I'm not going to church anymore.
Kama pastor amebadilisha kanisa kuwa sehemu ya kukatia tiketi.
If pastor has changed the church to be a place where they give tickets.
Kwa nini grace? Kwa sababu kuna mema unayoyaona ambayo ni tofauti na kule ulikotoka.
Why grace? Because there's some goodness that you see that's different from where you came from.
Nitafafanua vizuri hapo chini. Bwana asifiwe sana.
I'll explain further down.
Kwa hiyo kila mema unayoyaona mbele yako,
So every goodness that you see in front of you, your health, your children are well,
afya yako, watoto wako ni wazima, unafanya kazi warehouse whatever,
whatever job that you're doing,
chakula ni kingi, ujue kuna sosi ni Mungu.
the food is plenty. You know there's a source, and the source is God.
Lazima ujifunze kuvalue ama kuthamini wema wa Mungu.
You have to know how to value the goodness of God.
Nataka nikutie moyo leo.
I want to encourage you today.
Jifunze kukumbuka wema wa Mungu.
Try to remember the goodness of God.
Jambo lingine la pili, ukiona mtu
Another second thing, when you see someone
athamini wema
does not value the goodness of God,
wa Mungu, ujue vyanzo ni yeye kutokumthamini Mungu.
you know the source is that person not valuing God.
Ukiona mtu athamini mema ambayo Mungu anamtendea, ujue vyanzo kutokumthamini Mungu.
When you see somebody who does not value the goodness of God, what God is doing in their lives, you know the source of that is the person not valuing God.
Kwa sababu wema haujileti wenyewe, unaletwa.
Because goodness does not just happen by itself. Somebody brings it.
Kwa hiyo ukiona mtu athamini wema wa Mungu anaouona, ujue huyo mtu shida ni kwamba hamthamini Mungu ambaye ni vyanzo vya huo wema.
When you see somebody who does not value the goodness of God, you know the problem is that person does not value God.
Akaniambia Mungu ametenda. Nikasema ametenda nini?
And he said, God has done it.
Akaniambia nilikuwa nahangaika hata kwenda kanisani, siwezi kwenda ninavyotaka kwa sababu sina usafiri.
Ask, what has God done?
Leo Mungu amenipa gari. Pastor anataka uje kuombea gari.
I said, I was struggling to go to church because I didn't have any transportation. But today God has given me a car. I want you, Pastor, to come and pray for the car.
Nikamuita Neema.
I called Neema.
Nikachukua funguo za gari.
I took the car keys.
Nikaanza kunyunyizia damu ya Yesu kwenye hiyo gari.
I started pouring the blood of Jesus on that car.
Akaniambia mchungaji,
And I said, Pastor,
nimepata hichi ndio kitu kimoja kilinigusa. Hakika nina uhakika kwamba kila Sunday nitakwenda kanisani.
he says, I'm convinced that every Sunday I'll be able to come to church.
Unaweza kuona ni kitu kidogo, kwake ni kitu kikubwa, anathamini.
You might think it's a small thing, but to him it's a big thing because he values.
Hakuna kitu anapenda. Mungu anapomfanyia mtu kitu, Mungu anapomuinua mtu, sio mchungaji, unamvalue Mungu.
In every step that he's taking, if he's continuing to value God, and before the end of this year, God is going to do even greater things.
Kwa sababu hakuna kitendo bila mtendaji.
Because there's no act without the person who's doing it.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, Prince, kitendo ni matokeo ya yule anayetenda.
In other words, Prince, the goodness is an act of the person who's doing it.
Hakuna kitendo bila mtendaji.
There is nothing without a person doing it.
Ndio maana ukitendewa kitu na mtu unasikia moyo unauma,
That's when somebody does something to you, your heart really hurts.
unasikia hasira inapanda.
You feel anger in you.
Nasema Yesu Kristo.
You say, Jesus Christ.
Kwa sababu ni kitendo umetendewa, halafu wewe uangalie kitendo. Unajua kile yote inaenda kwa nani? Kwa yule aliyotenda.
Because it's an action that's been done to you, and it's because of somebody who's done it.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hakuna kitendo bila mtu.
Amen. Because there's no act without a person.
Unasema kuanzia leo mimi na yeye kwisha.
You say, today, me and that person is done.
Kwa hiyo kitendo ni matokeo ya mtendaji.
An act is a result of the person who's doing it.
Jifunze kuvalue wema wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Learn to value the goodness of Deuteronomy chapter 8 from verse 11 until 18.
Mpaka 19. Nataka usikie haya maandiko kwa sababu tunamalizia hapa. Nataka usikie andiko, nikimaliza kusoma nitasoma alafu tumalize.
I want you to listen to this word of God because after this we're going to end.
Jifunze kuthamini wema wa Mungu.
Learn to value the goodness of God.
Biblia inasema hivi:
The Bible says this.
jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako Kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake. 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Sasa Mungu anaongea sasa, anasema hivi, utakapokuwa umekula, una chakula, umekula na kushiba, umejenga nyumba nzuri. Sasa Pamela, usitafsiri, ngoja kidogo. Umejenga nyumba nzuri. Bwana asifiwe sana. Utaendelea nikimaliza kusoma. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Anasema na ng'ombe, mifugo, mbuzi, wale ambao ni wafugaji, na kila kitu katika nyumba yako kitakapokuwa kikubwa, Emedi, Mungu atakapokuongeza, atakapokubariki, atakapokuinua kazini, atakapokuleta katika nchi ya Marekani. 14. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako. Piga Bwana makofi.